Kishki TV, nuru ya dini yako.
Sheikh Jafar, na vitabu nimeviandika vya dua. Naomba vitabu kwa sababu watu wako wengi, ni vigawe kwa kuuliza maswali katika dini. Atakayeipatia ndo anapata zawadi.
Sawa, inshallah. Jambo jema sana.
Tuko pamoja? Tuanze kuuliza maswali 10, wanaume maswali 5, wanawake maswali 5. Tutasaidiana na Sheikh Jafar na mashehe wengine waliobakia. Mimi ninaanza kufungua mlango. Nianze na kina mama au kina baba? Nianze na kina mama au kina baba? Mbona sauti wanawake kubwa kuliko nyinyi? Basi mimi naanza na wao kwa sababu wao ndio wamesema, nyinyi hamjasema. Kama ni mtoto mdogo aje hapa. Kama mtu mzima hapo hapa asimame. Nataka unitajie swala zote 5 kwa jina, kwa mpangilio. Inaanza ipi? Inayofuatia ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nakupa kitabu cha dua ambacho nimekiandika. Hata kama hujui kusoma Kiarabu utajua kusoma hichi kitabu. Kina dua karibia 40 na kitu. Asiyezaa hapa na kuna dua yake ya kuomba upate mtoto. Anayesumbuliwa na wanga ana dua, akiomba wanga watu wanapeperuka. Yaani hapa dua mashallah, karibia dua muhimu zote nimeziandika. Lete kitabu niwaonyeshe. Nani anaweza kusoma? Imeandikwaje? Watoto na wani amuoni. Silaha 40 za muumini. Silaha 40 za maana yake nimeita kuwa ni silaha, ni silaha kweli. Usiku kabla hujalala kuna dua ukizipiga, wanga wametumwa kutoka huku milimani, akija nyumbani kwako anaona ni maji, hamna nyumba, anarudi kwa mganga wake, mbona mimi sijaona nyumba pale? Basi yule atakuwa mwanga, kumbe umempiga dua. Silaha 40 za muumini. Asimame mtu anitajie swala 5 kwa majina. Swala ya kwanza inaitwaje? Ya pili, ya tatu. Simama dadangu. Wa alaikumus salam. Ya kwanza akasema salatu dhuhri, ya pili anasema salatu asri, ya tatu anasema salatu maghrib, swala ya nne akasema ni ishai, ya tano akasema fajri. Huyu mama mtaalamu nini huyu? Mnajua swala ya kwanza aliyoanza kuswali Bwana Mtume? Swala ilipoteremshwa ya kwanza Mtume ameteremshwa ilikuwa ni ya dhuhuri. Mama uko vizuri kweli kweli. Lakini kwa kuwa kaanza na dhuhuri ile aliyoanza nayo Mtume, nampa zawadi huyu kwa sababu kapita mapito mazito kabisa. Huyu mama nampa zawadi, nampa na 10,000. Mamangu nakupa zawadi, nakupa na 10,000. Hii hapo bwana. Zawadi na shilingi 10,000. Silaha 40 za muumini. Hongera sana.
Jazakallah.
Sheikh Jafar. Wanawake tumebakisha maswali 4, wanaume maswali 5. Hawa sawa. Hawa kwa mpira ndo wenyewe hawa. Hawa kwa mpira ndo wenyewe hawa, kina Mayele hawa, si ndio hivyo eh?
Kweli kabisa.
Wangapi utopolo? Mkono juu. Utopolo wangapi? Iwe pale utopolo. Njoo bana, mimi napenda wa kweli. Wangapi makolo?
Naam, masahaba wanne miongoni mwa masahaba watukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wa kwanza ni Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu.
Radhiyallahu anhu.
Sahaba wa pili ni Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sahaba wa tatu ni Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Sahaba wa nne ni Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radhiyallahu anhu.
Sema radhiyallahu anhu. Wote radhiyallahu anhu.
Mashaallah.
Subiri kwanza. Wewe shehe, ustazi, mbona umeweza kujibu vizuri Mluguru wewe? Takbir.
Allahu akbar.
Jamani, wewe sio ustazi huyo?
Ustaz wa madrasa bwana.
Ustazi yuko vizuri bwana, ustazi. Hongera sana.
Jazakallah.
Na wanafunzi wafundishe.
Inshallah.
Wangapi wanapenda wake zao? Wengine mnaona noma nini?
Mashallah, kina mama hongereni bwana, mnapendwa bwana. Wangapi mabachela? Bachela moja tu, bachela sioa wawili, watatu. Wangapi wanakaa na vimada hawajafunga nao ndoa, kupika na kupakua? Wangapi? Wangapi kakaa na mtoto wa watu miaka miwili mitatu, kupika na kupakua, hawajafunga ndoa mpaka leo? Wangapi? Leo tunafungisha ndoa hapa, naifungisha mwenyewe. Wangapi? Sogea mbele hapa tufungishe ndoa hapa. Mnaona aibu? Wewe unajua kukaa na mwanamke bila kufunga naye ndoa dhambi yake ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Mungu. Mungu anasema oa, olewa. Sasa ikiwa mnakaa pamoja, mnalala kitanda kimoja, anakupikia, anakupakulia, anakufulia, unamuuguza akiumwa, mnauguzana, kilichobaki si neno la Mungu tu bana. Kwa nini unasikia uzito? Ujue shetani huyo hataki siku ya kiyama ufaulu. Kijana, oa haraka, usimpotezee wakati mtoto wa watu. Alafu mwisho wanaitana mke na mume. Mke na mume ni wale waliofunga ndoa ya Kiislamu, ndio mke na mume. Kama mjafunga ndoa bana, nyinyi mahawara tu. Tumeelewana? Sasa hivi tunarudi kwa wanawake, kwa wanaume, kwa wanaume. Shashim, tafuta swali moja zito sana kwa wanaume. Sheikh Hashim wakati anatafuta swali, mimi nauliza wanaume, aje mtu anitajie jina la baba wa mtume na mama wa mtume. Kina Mayele mnawajua, kina Messi mnawajua, kina Ronaldo mnawajua, kina Ronaldinho mnawajua. Tumeelewana? Baba wa Bwana Mtume Muhammad na mama wa Bwana Mtume Muhammad. He, nyie baba wa mtume hamumjui? She njoo bwana, njoo wabebe ki nani? Kimasomaso wanasema. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jitambulishe shehe wangu. Hii inawaka. Jitambulishe.
Jina langu mimi naitwa Sudi Ramadhani Abdalla.
Ndio.
Jina la baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib.
Sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah. Mama yake.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amina binti Wahab.
Takbir. Takbir. Yani wanaume wote wamejaa. Shehe njoo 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 shehe njoo. Shehe njoo njoo njoo. Leta hela, leta hela, leta hela. Shehe anachukua na hela. Unacheza na babake mtume na mamake mtume. Shehe, hii kwa niaba babake mtume na mamake mtume.
Inshallah.
Na hii pia ni kwa niaba babake mtume na mamake mtume. Na watoto wako wafundishe wamjue mtume ni nani, babake nani, mamake nani.
Jazakallah. Inshallah.
Watoto wa sasa hivi bana, kazi yao ni kuhifadhi mafilamu, si ndio? Manyimbo tu, mipira tu, dini hawataki. Haya, kwa kina mama swali la ngapi? Swali la tatu. Mashehe, tafuteni swali la tatu. Swali la tatu, Sheikh Hashim. Swali la tatu kwa kina mama. Karibu. Kwa wewe unataka huko eh? Haya, kina mama. Kina mama. Swali la tatu kwa akina mama. Kina mama, nitajie mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, jina lake anaitwa nani? Mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, jina lake anaitwa nani? Kina mama, watoto tuwaruhusu na wajibu? Eti eh? Eti jamani, na watoto wajibu? Eh? Mbona mnaanza kubishana wenyewe? Wanaosema watoto pia wajibu, watoto wa kike wajibu, mkono juu tuone. Wanaunga mkono watoto wa kike na wao wajibu. Haya, njoo mwanangu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Leilati Chande.
Lailati Chande. Haya, nitajie jina la mama wa Bwana Mtume, nani mke wa kwanza wa Bwana Mtume.
Khadija.
Subiri basi, mbona haraka? Hapa kijijini kuna mwanamke anaitwa Khadija pia, yupo? Unayemjua?
Ndio.
Yupo eh? Anasema mke wa kwanza wa mtume wetu anaitwa Bi Khadija. Kapatia hajapatia? Takbir. Takbir. Hii zawadi yako. Hongera sana. Wanaume Sheikh Hashim atawauliza. Swali la ngapi wanaume? La tatu. Sheikh Hashim. Karibu.
Inshallah. Assalamu alaikum. Wanaume tuko hai. Tupo hai. Inshallah tupo hai. Tunaishi na wanawake. Tunaishi na vimada. Tunaishi na wanawake. Tumewaoa kwa njia ya kisheria. Sasa nataja ile swali tujibu. Ngapi hukumu za ndoa? Hukumu za ndoa ziko ngapi? Hukumu za ndoa.
Yaani ili ndoa ikamilike mambo mangapi yanatakiwa yatimie, yapatikane, si ndio?
Naam. Naam.
Haya. Swali alilouliza ni swali zito na wamechemsha waumini. Jamani, ndoa ya Kiislamu ili iweze kuswihi, jambo la kwanza, unayemuoa lazima aridhie. Jambo la pili, wali wake lazima atoe idhini. Sawa. Jambo la tatu, wawepo mashahidi wawili waadilifu washuhudie. Sawa. Jambo la nne, muolewa lazima atajwe kwa jina, nakuozesha binti yangu fulani, binti lazima atajwe kwa jina. Inawezekana mzee huyu ana watoto wengi wa kike. Jambo lingine, kile kitendo cha kusemeshana, bwana fulani bin fulani, wengine wasema labbaika, wengine wasema naam, nakuozesha binti yangu fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana, anajibu nimekubali kumwoa. Kile kitendo cha kusemeshana pia ni miongoni mwa masharti ya kuswihi kwa ndoa. Tunarudi kwa kina mama. Nani mwenye swali masheu kwa kina mama? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto, jumla ya watoto wake ni 7. Wa kiume walikuwa watatu na wa kike walikuwa wanne. Njoo unitajie watoto wanne wa kike wa Bwana Mtume Muhammad. Majina ya mabinti wanne wa Bwana Mtume Muhammad. Kina mama, majina ya mabinti wanne wa Bwana Mtume Muhammad. Na atakaipatia hii ni kitabu na 10,000. Ndio. Na hesabu mara 5. Kama yupo asimame haraka haraka kabla sijamaliza. 1, majina manne. Njoo mwanangu. Huyu mtoto huyu tumuombe dua aweze awabebe kina mama leo. Angalia kamera.
Kwa jina naitwa Zaria Hamisi. Watoto wa Mtume
Usiogope, mbona unatetemeka sana?
wa kwanza Umu Kulsumu, Rukaya, Adija na Zainabu.
Wa kwanza Umm Kulthum, Ruqayya, Watatu mwanangu muwapatia. Umm Kulthum ni mtoto wa Mtume, Zainab ni mtoto wa Mtume, Ruqayya mtoto wa Mtume, Khadija si mtoto wake. Khadija ndo kawazaa hao, umembakisha mmoja. Ukimpata huyo mmoja, kitabu na 10,000.
Aisha.
Aisha mkewe. Jamani, huyu tumpe zawadi tusimpe? Tumpe kitabu peke yake au na hela? Kajitahidi sana huyu bwana. Aya, mtoto kama ulivyosema, kuna Ummu Kulthum, kuna Ruqayya, kuna Zainab. Uliyemsahau unamjua?
Hapana.
Fatima. Sema.
Fatima.
Bi Fatma huyo. Kwa hiyo usisahau tena, sawa? Haya, lete bwana. Huyu bwana kajitahidi bwana. Huyu bwana kajitahidi bwana. Huyu bwana kajitahidi bwana. Takbir. Ah, tunamaliza. Nyinyi mmebakisha mangapi? Mawili. Wamebakisha mawili. Wamebakisha mawili. Sheikh Jafar, uliza swali.
Sawa. Naam, assalamu alaykum warahmatullah. Kina baba, mzee alinusuru Al-Kaaba kuvunjwa na Abraha, anaitwa nani? Mzee alinusuru, mzee mlinzi, tufanye mlinzi wa Al-Kaaba aliombea dua Mungu ainusuru Al-Kaaba, yeye mwenyewe yeye haiwezi kuinusuru nyumba hiyo. Yule mzee alikuwa anaitwa nani?
Wewe mtoto njoo. Simama.
Naam, karibu. Angalia mbele, majina yako?
Kwa majina naitwa Mustafa Kibwana.
Yule mzee alikuwa anaitwa nani?
Abubakar Sufiani.
Do, hapana. Abubakar Sufiani hakuwepo kipindi hicho.
Eba kilemba kama changu usikiangushe.
Kirema kama cha shekhe, jina lako?
Kwa majina naitwa Imran Sudi.
Naam.
Yule mzee alikuwa anaitwa Abu Talibi.
Abu Talib.
Abu Talibi.
Takbir. Anasema yule mzee alikuwa anaitwa Abu Talib. Abdul Muttalib au Abu Talib?
Abu Talibi.
Shekhe, unasemaje?
Majina haya mawili yanachanganya. Abdul Muttalib ndio babu, Abu Talib ni mtoto wake. Mlinzi hakuwa Abu Talib, mlinzi alikuwa Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib.
Hebu rudia.
Abdul Muttalib.
Jamani, tumpe kitabu huyu.
Apewe.
Haya bwana, Abdul Muttalib. Sawa jamani eh?
Shukrani.
Haya. Kina mama, maswali mangapi yamebaki? Eh? Swali moja eh? Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Kweli? Kuna mwanamke aliolewa na Firauni, alikuwa mcha Mungu, ametajwa ndani ya Qur'ani. Nitajie mke aliyeolewa na Firauni kimabavu, jina lake binani? Njoo mwanangu, anaitwa nani? Swali la mwisho la kina mama hilo.
Hindu.
Hindu ni mke wa Abu Sufiani, sio mke wa Firauni. Umejaribu mwanangu. Aje mwingine. Akimaliza ukichemka tunaenda kwa mama. Mtu wa tatu akichemka basi.
Kwa jina naitwa Salfa Sema, naitwa Biasia.
Njoo njoo njoo, takbir. Takbir. Njoo bwana, njoo lete kitabu bwana. Anaitwa Biasia. Ukisikia Biasia, mwanamke mwema, mcha Mungu, amemwomba Mungu amjengee nyumba peponi, tena jirani na Mungu, anaitwa Biasia. Firaun alimuoa kiubavu, alikuwa mwanamke Muislamu mcha Mungu mzuri. Hongera sana. Nyie tumemaliza? Sasa hivi sitaki waliokaa chini, nataka pembeni pembeni. Njoo nitajie mtoto mmoja tu katika majina ya watoto watatu wa Mtume wa kiume. Bwana Mtume alikuwa na watoto wa kiume watatu. Nitajie mtoto mmoja tu jina lake, anaitwa Mayele, anaitwa Messi, Ronaldinho, Figo, Maini, Mashavu, Mapua. Njoo niambie. Njoo she, njoo. She, mtoto mmoja wa Bwana Mtume ukichemka rafiki yangu, da, mtihani. Au salam.
Kwa jina naitwa Suleiman Juma, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa mmojawapo Qasim.
Qasim, mashaallah. Kuna mwingine unamjua?
Naam, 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 najua.
Eh?
Najua.
Hongera sana baba, kapatia.
Inshallah.
Kapatia. Haya, mimi nafunga kama ifuatavyo. Safari yangu hii ilikuwa ni ya Morogoro mjini, na alhamdulillah tangia Alhamis Ijumaa nilikuwepo, Nimetoa khutba pale msikiti wa Haqa Karume. Jioni yake magharibi nikatoa muhadhara msikiti wa Ijumaa ule wa Boma Road pale wa Bakwata. Siku ya pili asubuhi nikaenda maeneo panaitwa Lugono, kituo cha mayatima, tukashinda hapo. Saa 10 nikarudi nikashiriki katika msikiti wa shekhe wa wilaya ya mjini Morogoro, msikiti wa gorofa hivi. Baada ya hapo nikaenda kwenye kijiwe kimoja, da'wa kijiweni. Nilipotoka hapa magharibi yake nikaenda kwa Shekhe Waziri Maduga. Kwa hiyo nilichoka sana. Kwa hivyo leo niko kwenu na muda huu naomba muniruhusu nirudi Dar es Salaam, jiji la gharama. Nalijua wangapi wamefika ukina mama? Wangapi wamefika Dar es Salaam, jiji la gharama? Mama mmoja tu. Du! Kina baba wangapi wamefika Dar es Salaam, jiji la gharama? Mmoja. Mzee wangu unaitwa nani?
Anaitwa Mustafa Athman.
Mzee Mustafa. Mzee Mustafa yuko vizuri bwana, kanipokea kilomita ngapi na pikipiki, alafu anapiga takbir, mashaallah.
Sheikh wamesema na wao wana maswali, je?
Wao na maswali eh?
Mtu mmoja wawili.
Haya. Basi insha Allah tumekuja, mmetuona na tutakuja tena siku nyingine Allah akipenda. Tuseme insha Allah. Baada ya hapo, pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea ni mapungufu ya kibinadamu. Mungu anisamehe na nyinyi munisamehe. Nasemaje? Haya. Sheikh Jafar, umesema na wao waulize maswali eh?
Naam.
Basi tufanye maswali hata matatu, lakini baada ya hapo unajua tena napita maeneo makuu kama mawili, lakini tutapanga siku nyingine, hata kama sio mimi, tutatuma hata kikundi cha mashehe wengine waje waelimishe watu hapa. Nitawaambia mimi nimefika. Wakiona mimi Mwarabu nimefika, watasema kweli panafikika. Uongo shehe wangu?
Naam.
Barakallahu fikum.
Amin.
Ha, Sheikh Jafar, tuongozee wewe. Wewe ndio uongozi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Mwenye maswali kwa ajili ya Sheikh. Maswali, tuna vitu vingi na sisi hatuvijui upande wetu inshallah kwa Morogoro. Maswali matatu Sheikh asema. Aliye tayari pande kina baba aje aulize inshallah. Ali mwenye swali pande kina mama mtu mmoja atauliza, kina baba wawili. Karibu babangu. Swali kwa Sheikh. Salimia, angalia mbele. Yes. Mimi nashika.
Assalamu alaikum ndugu waumini wa Kiislamu.
Wa alaikum salam.
Swali langu naomba kuuliza kiongozi wetu Kishki, kwanza tunashukuru kufika katika hadhara yetu hii, kwa sababu tulikuwa tunakuona kwenye picha tu, lakini Mungu kakuwezesha hadi umetufikishia au umefika, tumekuona kwa macho. Kwanza tunatoa shukrani kubwa. Swali langu mimi naomba kuuliza, kuna maneno mawili tunayataja, la kwanza imani, la pili subira. Sasa tumeyataja tofauti. Sasa je, yana maana sawa au yana maana tofauti kuhusu imani na subira?
Do, Sheikh, imani na subira kitu kimoja. Swali la kwanza, la pili, tumuulize yote, Sheikh akimaliza kamaliza inshallah.
Huku mna swali?
La pili inshallah. Sheikh Abdul Wahab ushaongea.
La pili kwa hapo.
Salimia kwanza.
Assalamu alaikum.
Mimi nakushikia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Juma Ramadhani. Swali langu liko hivi, Shehe, tunauliza kwamba kuswali Ijumaa pamoja na dhuhuri utuweke sawa swala hili.
Do, haya. La pili, la tatu kina mama?
Wanawake hamna maswali?
Kina mama, hakuna swali? Nyinyi ndio mnabundwa kesi na ume zenu. Amuulize majamaa, mbona tunabundwaga je Uislamu umefundisha kubundwa? Eh? Dume langu linanibunda kila siku, Uislamu umeruhusu jamani, mbona hamuulizi? Swali upande wenu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Abdul Mdengo. Swali langu kwa Sheikh Kishki, Ni kwamba ipi hukumu ya kuishi na mwanamke mwenye kutukana mzazi wako?
Hapo sawa. Shehe unaanzia mwisho, unaanzia mwanzo sasa hapo. Katika maswali utaamua wewe uanzie wapi.
Sawa.
Shukrani. Karibu.
Jamani, maswali yote tumeyasikia. Mzee wangu wa kwanza aliyeuliza anauliza hivi: nini tofauti baina ya imani na subira? Tofauti iko baina ya imani na subira. Imani ni kusadiki moyoni na kutamka mdomoni, kisha kuleta vitendo. Imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume na mitume yote, na kuamini vitabu vyote, na kuamini malaika wote, na kuamini siku ya malipo, na kuamini qadari kwamba kheri na shari vyote vinatoka kwa Mungu. Ama subira, subira manake ni kusubiri. Subira manake kuvumilia. Subira manake kuvumilia matukio. Ukipatwa na pigo vumilia, usikufuru, mshukuru Mungu juu ya mitihani yake. Hii ndio maana subira Kiswahili na kwa haraka haraka. Swali la pili, alikuwa yule binti Mdengo au nani?
Ijumaa na dhuhuri.
Ijumaa na dhuhuri. Ndugu zangu, shehe wangu, hakuna kitu kinachoitwa Ijumaa na dhuhuri katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada hii tumeletewa tauqifia. Tauqifia maana yake ibada zote zimetajwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Uislamu umetuambia kwa siku tuswali sala tano. Hata siku ya Ijumaa swala ni tano pia, alfajiri na Ijumaa yenyewe, alasiri ya tatu, magharibi ya nne na ishai ya tano. Wanaoswali Ijumaa na dhuhuri kwa siku wameswali sala sita, hawajaswali sala tano. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku ya Ijumaa anaswali Ijumaa tu rakaa mbili bas. Na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akipenda kusema Ijumaa ni rakaa mbili zilizotimia, hazina mapungufu. Hayo kayasema bwana wenu Muhammad. Wanaoswali Ijumaa na dhuhuri wametoa wapi? Wametoa mifukoni mwao. Madai yao nini? Madai yao inawezekana swala ya Ijumaa ina mapungufu. Tulipokuwa tukiiswali tumeiswali kwa mapungufu, kwa hivyo tuswali na dhuhuri, kama tumekosa huko tupate huku. Haya ndio madai yao, madai ambayo hayako sahihi, hayako sahihi madai yao. Kama wapo watanisamehe jamani, ndio dini hivyo. Sheikh Pozeo anapenda kusema bana, kama anasema gani, kama nini? Kama imekuuma fanya subira, ndio dini hiyo. Si mnamjua Sheikh Pozeo eh? Haya bwana, mnamsikia? Nitamwambia aje naye hapa inshallah.
Hukumu ya mzazi mke.
Ndio. Asante sana. Swali zuri sana. Ndugu yangu anasema kuna kauli inasema Ijumaa haikubaliki mpaka watu watimie 40, si ndio hivyo? Madhehebu manne ya Kiislamu, Imam Abu Hanifa yeye anasema Ijumaa watu wawili na imamu watatu wanatosha, kwa sababu jamaa katika Uislamu ni watu wawili tu. Imamu Malik anasema Ijumaa watu wakifika 12 inatosha. Ushahidi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa juu ya mimbar anatoa khutba, wakati wa Uislamu bado ni mpya, ni ngeni kidogo kwa watu.
Msafara wa kibiashara umetoka Sham, Iraki, huko Baghdad na wapi. Maswahaba, Mtume yuko juu ya mimbar anatoa khutba, wakashindwa kuvumilia, wakaona tukiendelea kusikiza mpaka khutba, mzigo umeingia masokoni, watu watawahi kununua, tutakosa. Wakatoka msikitini maswahaba wote kasoro maswahaba 12. Na bwana Mtume akaendelea na swala yake ya Ijumaa na akawaswalisha. Imamu Malik anasema kama lazima watu watimie 40, mbona Mtume pale akusema mshaniharibia Ijumaa yangu, mmebakia 12, basi tena hatuswali Ijumaa, mmenivurugia, mmeniharibia. Mtume akusema, kaswalisha hivyo hivyo. Sawa. Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu Shafi'i wao wamesema yapendeza wafike 40, yapendeza wafike 40, lakini si lazima kwamba kama mna watu 39 Ijumaa iswihi, sio lazima. Kauli hiyo haipo kwa sababu jamaa katika Uislamu wanaanza kuanzia watu wawili. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo msiswali Ijumaa na adhuhuri kwa kisingizio kwamba Ijumaa lazima watu watimie 40. Hakuna ulazima. Kauli iliyotumika inapendeza. Tumeelewana ndugu zangu? Ndugu yangu Mdengo, jina la Mdengo nimelihifadhi kwa sababu na rafiki yangu anaitwa Mdengo. Leo ndio nimejua kumbe ametokea huko, au sio huku? Anasema nini hukumu ya mke asiyemuheshimu mzazi wako? Si ndio hivyo? Jamani, Uislamu unasema hivi, mwanamke na mwanaume mkishafunga ndoa, wazazi wa pande zote mbili ni wazazi wa wote. Sisi Wazaramu wa Dar es Salaam tunasemaga ukipenda boga upende na ua lake. Haiwezekani ukawa unampenda mume alafu unamlaani mzazi wake, we muongo. Hata kama mzazi ni mkorofi, mzazi hakupendi, mvumilie hivyo hivyo kwa ajili ya nani? Ya mume wako. Mwanamke anayemvunjia heshima baba mkwe wake, mama mkwe wake, mwanamke huyu anakosea. Na mwanaume anayemvunjia heshima baba mkwe wake au mama mkwe wake, naye vile vile anakosea. Ndoa mkae mkifahamu, sio wewe na sio mke na mume peke yao. Mkishafunga ndoa mshaunga familia. Mwanamke, nikuulize swali, aliyeolewa mkono juu nimuone, waliolewa. Ai, hamjaolewa nyie? Nakuuliza swali moja. Wewe unakaa na mume siku zote au unakaa na wakwe zako? Sina mume. Ikitokea ukaenda kwa baba mkwe na mama mkwe, si unakwenda mara moja tu? Sasa vipi wewe unagombana na mkwe ambaye hamuishi pamoja, hamuonani kila siku, mnaonana kwa misimu? Lazima muwavumilie wakwe zenu kwa ajili ya waume zenu. Kama unampenda mume, wangapi wanapenda waume zao? Mkono juu nione. Wanaopenda waume zao mkono juu niwaone. Nyi wanaume huko inaonekana mpendwi nyie. Nyi wakorofi nini? Nyinyi inaonekana wanawake wanaishi na nyinyi tu, hamna budi, wanaangalia watoto. Kina mama wanaopenda waume zao mkono juu. Kama mwapendi basi mimi nawaletea naongezea wake. Niwaongezee wake? Wangapi wanataka waume zao waoe mke wa pili na watatu? Eh bwana, muko hatari. Takbir. Mwanamke, mke kama unampenda mume wako, mvumilie mkwe wako kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mume wako. Na wewe mwanaume, wangapi wanapenda wake zao? Kama unampenda mke wako, mvumilie baba mkwe na mama mkwe kwa heshima ya nani? Ya mke wako. Kwa hiyo ni makosa makubwa bwana Mdengo, kalishe kitako umwambie, sikiliza, ukipenda boga upende na ua lake.
Kama uheshimu nitakupiga chini, wanawake wako wengi, mimi sina wazazi zaidi ya wale. Ila usimpige mke wako. Mtume hajawahi kupiga mke. Ndugu yetu bwana Sai Mugwao. Sai Mugwao tunaye hapa, kameramani wa Maka na Madina huyo. Ndugu yetu ameuliza swali, na hili ndio swali la mwisho, na kwa heshima yake huyu bwana nitajibu swali lake. Anasema hivi: tupe fatwa kuhusu khutba za Ijumaa ziendeshwe kwa Kiarabu, kwa Kiswahili. Jawabu, khutba ziendeshwe kwa Kiswahili. Chukua suratu Ibrahim aya za mwanzoni. Allah anasema wama arsalna min rasulin, na wala hatujapatapo kumtuma mtume illa bilisani qaumihi, illa kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili apate kuwabainishia. Ukitoa khutba Kiarabu mwanzo mwisho, mimi Mlugulu wa huku milimani nitaelewa? Kwa hiyo khutba zetu tuchanganye, innal hamdalillah, ukimaliza ayuhal mu'minun, enyi ndugu zangu Waislamu, ittaqullaha, mcheni Allah, mtafsirie unachokisema muumini aelewe, ili aondoke na ujumbe mzuri, ili aelimike. Lakini mkisoma Kiarabu kitupu, miaka nenda miaka rudi, watu hawatoelewa nini wanaambiwa siku ya Ijumaa. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.